Ruto aliacha watu wa Homa Bay na aibu, aibu, aibu kabisa. Aibu kabisa. Wakati former President Uhuru Kenyatta alienda kule Kisumu, Mashujaa Day. Yaani Mashujaa Day ya Uhuru Kenyatta pale Kisumu ilikuwa nzuri kabisa hata kushinda ya William Samoei Ruto huko Homa Bay Madaraka Day. Na Kisumu watu hawakuenda kulala kwa kiwanja, watu hawakuenda kulala kwa stadium. Hii ya Homa Bay bwana imetushinda. Hii ya Homa Bay my friend, watu wanashangaa shida ni nini? Shida ni nini? Governors wetu shida ni nini? Gladys Wanga, shida imekuwa nini? Unachukua watu unapeleka kwa kiwanja waende walale. Na Uhuru Kenyatta alienda Kisumu Mashujaa Day, hakuna mwenye alilala kwa kiwanja. Watu walitoka kwao asubuhi wakafika kiwanjani wakasubiri Uhuru Kenyatta akafika, watu wakafanya sherehe. Lakini Madaraka Day ya Homa Bay bana ilituacha na aibu kabisa, aibu kabisa. Aibu ni gani? Aibu ni watu walichukuliwa sehemu tofauti tofauti na magari za shule wakapelekwa pale Raila Odinga Stadium, alafu wakaachwa hapo. Wengine walikuwa wanafikishwa hapo saa 4 usiku. Saa 4 usiku mtu hajakula, mtu hajaoga, ndio mtu hana mahali ya kulala. Inabidi sasa kina mama walitandika maleso zao pale, waanze kulala kwa kabru. Waanze kulala kwa kabru. Ilikuwa aibu sana. Hiyo ni aibu ya kwanza. Aibu ya pili, William Samoei Ruto alikuwa anaongea pale Raila Amolo Odinga Stadium hiyo Madaraka Day. Lakini wengine, vijana wengine wanaimba pale Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Na pesa ilitumika. Sources of information inasema pesa ilitumika pale almost 1 billion tangu hiyo preparation ianze. Pesa ilitumika almost 1 billion. Pesa inatumika Homa Bay almost 1 billion, lakini ukiingia kwa hospitali Homa Bay, Homa Bay County, ukiingia kwa hizo mahospitali unapata wagonjwa wako na shida, wagonjwa hawana pesa za kununua madawa, wagonjwa hawana pesa za kulipa bill, wagonjwa wanalala sehemu pachafu kabisa, wagonjwa wanalala kwa kitanda kimoja, wagonjwa wawili wawili, alafu pesa inatumika kufanya vitu ovyo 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 ovyo. Inaweza kuaje unakuja kuchukua watu Nairobi, unachukua watu Mombasa, unachukua watu Kisumu, unachukua watu Kakamega, Bungoma, Wale ambao bado wanafuata Mudavadi na Wetangula wanachukuliwa kule Western, waende Homa Bay wajaze kiwanja. Tabia gani hiyo ya kujaza kiwanja? Hiyo tuliona aibu mbaya sana. Tunatumia pesa kwa, yani tunatumia pesa kwa kazi yenye haifai kabisa. So aibu tuko nayo, aibu tuliona pale Homa Bay. So kitu naweza mwambia Gladys Wanga, aibu ishafanyika, aibu imeonekana. Sahii kila mahali ni mtandao, wale ambao walikuwa wanalala pale Homa Bay. Kwa kabru. Mimi kitu naweza mwambia Gladys Wanga, hatutaki aibu kama hiyo. Hatutaki aibu kama hiyo Homa Bay. Aibu kama hiyo hatutaki Homa Bay. Sasa kwa wale ambao walifika kwa stadium na ulitoka sehemu mbalimbali, alafu mlipewa pesa ama hamkupewa, poleni. Poleni sana. Najua mateso ilikuwa pale, lakini poleni. Lakini mi kitu naweza mwambia Gladys Wanga, hiyo kitu isifanyike tena Homa Bay County. Homa Bay County hiyo kitu isifanyike tena. Hatutaki kuona aibu kama hiyo.
So watu wa Homa Bay, poleni kabisa, kwa sababu tunajua ya kwamba nyinyi hamkulala kwa kiwanja. Wale ambao walilala kwa kiwanja walitoka sehemu mbalimbali, sio watu wa Homa Bay, kwa sababu watu wa Homa Bay wanaweza tumia hata 50 bob wafike kwa kiwanja. Ile ilikuwa aibu sana. Asanteni sana wa Kenya. Ukisha watch clip yangu, subscribe, comment, like then share. Asanteni sana.